Al-Quds Sharif ama Filistini kwa jumla, ardhi kama ile si ardhi ya Mayahudi. Ikiwa sababu watakaoizungumza baadhi ya dola ambazo kwamba zazungumza masala kama hayo ya kwamba kitarikhi ile sehemu ni kwao, la, kitarikhi ile sehemu si kwao. Akina saba ile tarehe ni kwao, la, kina saba ile tarehe pale sehemu si kwao, kwa sababu Qur'ani yapinga ikisema huyo ambaye ni babu kizazi ambaye nani? Sayyidina al-Khalil Ibrahim alayhi salam. Qur'ani yatuambia ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana min al-mushrikin. Nabii Ibrahim alayhi salam, ma kana Ibrahimu, hakuwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam yahudiyan, hakuwa ni Yahudi, wala nasraniyan, wala hakuwa ni mnasara. Kwa hivyo Mayahudi wala Wakristo hawawezi kudai kwamba sehemu kama ile ni kwao. Lakini Sayyidina Ibrahim alayhi salam kana hanifan musliman, alikuwa ni mtu aliyekuwa na msimamo wa kati na kati wa kisawa, ambaye alikuwa ni Muislamu, wama kana min almushrikin, wala hakuwa ni katika mushrikin. Sayyidina Ibrahim alayhi salam hakuwa na itikadi ya kwamba Uzair ibn Allah, wala Nabii Ibrahim alayhi salam wala hakuwa na itikadi ya kwamba Isa atakayekuja baada yake ni ibn Allah, wala Sayyidina Ibrahim alayhi salam hakuwa na itikadi ya kwamba inna Allaha thalithu thalatha, wama kana min almushrikin. Sayyidina Ibrahim alayhi salam hakuwa ni katika mushrikin. Waliokuja baada yake watoto wake Sayyidina Ishaq na Sayyidina Ismail, wote dini yao ilikuwa ni Uislamu. Aliyekuja baada yao wao kupitia kizazi cha Sayyidina Ishaq, naye Sayyidina Yaqub an-Nabii aliyewazaa Mayahudi wote wale, yuko katika kitanda cha mauti, katika sakaratul maut. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di. Alipokuwa yuko katika sakaratul maut, na huko awaita watoto wake wote 12 ambao kati yao ndio kulipotoka kizazi cha Mayahudi Banu Israil, mutaabudu nini baada yangu mimi? Qalu, wote wakasema na'budu ilahaka, tutamwabudu Mola wako, wa ilaha abaika, na tutamwabudu Mola wa wazazi wako. Nani wazazi wako? Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq. Tutamwabudu Mola wako na Mola wa wazazi wako, Ibrahima ambaye ni babu yako, na Ismail ambaye ni ammi yako, na Ishaq ambaye ndiye babako. Ilahan wahidan, Mola mmoja. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwa Mola huyo ni wenye kujisalimisha, bimaana na sisi ni Waislamu. Sayyidina Yusuf alayhi salam ambaye ni mmoja kati ya hao ndugu 12, katika baadhi ya dua zake alizokuwa akiziomba kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akisema tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin, na kuomba ya Rabbi unifishe hali ya kuwa ni Muislamu na unikutanishe pamoja na wema. Ikiwa tutarudi katika tarehe ya Sayyidina Suleiman bin Daud na Sayyidina Daud alayhi salam, ambao hawa kwa tarehe ndiyo baadhi ya mitume walioshukia katika sehemu kama ile. Ile ardhi ni ardhi mubarak, ni ardhi iliyobarikiwa, mahbatul anbiya, sehemu paliposhukia mitume alayhi salam. Tukiwatizama wote katika tarehe yao utawapata hawakuwa na dini nyingine, hawakuwa na dini ya Kiyahudi wala Kinasara, bal dini yao ni Waislamu. Kwani hujasoma wewe barua aliyoiandika Sayyidina Suleiman alayhi salam kumwandikia Balqis, mfalme wa Saba? Balqis, kisa chake maarufu Sayyidina Suleiman siku hiyo katika ufalme aliopatiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ilikuwa akizungumza na binadamu, akizungumza na wanyama, akizungumza na majini, akiutumia upepo anavyotaka yeye. Siku hiyo ameketi, fatafaqada at-tayra, katika kuchunguza chunguza wale ndege, akamkosa ndege anaitwa Hudhud.
Faqala ma li la ara alhudhud am kana min alghaibin law u'adhibannahu 'adhaban shadidan aw la adhbahannahu aw la yatiyanni bisultanin mubin. Famakatha ghayra ba'idin faqala ahattu bima lam tuhit bihi wajituka min saba'in binaba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim inni wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Meketi mara Hudhud huyo akatokezea. Ulikuwa wapi? Mmekwenda kuyaona wewe kwamba hujayaona. Yapi? Mimi mmekwenda kuwapata watu wamemilikiwa na mwanamke saba huko sehemu za Al-Yaman. Watu kama hao, yeye mwenyewe mfalme wao na watu wake walisujudia jua badala ya kumsujudia Mola aliyepokeka. Ushahidi tunaotaka ni hunu wa barua. Kaandika barua Sayyidina Suleiman, akaambia haya, wewe uliokwenda kuyaona hayo, chukua hii barua ipeleke. Sio wanaosema wanyama hawezi kutamka wako wapi. Hudhud akaichukua barua akaipeleka iwatumika hasa, akaenda nao mpaka Balqis na akamfikishia yule aliyokusudiwa barua kama ile imfikie, kamtupia juu yake pap. Kaifungua barua mwanamke akaisoma, akawaambia wenzake, ya ayuha almalau inni ulqiya ilayya kitabun karim, jamaa, nimeletewa barua tukufu. Barua hii innahu min Suleiman, hii barua imeandikwa from Suleiman. Wa innahu, na hii barua mwanzo wake imeandikwa bismillahir rahmanir rahim, imeandikwa bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na tabaruku kuisoma barua hii tunapofasiri Bismillah Arrahmani, mwenye kurahamu wema na waovu hapa duniani. Arrahimi, mwenye kurahamu wema watupu kesho akhira. Baada ya bismillahir rahmanir rahim asema alla ta'alu alayya, msio juu yangu, wa atuni muslimin, na munijie hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Kwa hivyo ile ardhi si ardhi ya Mayahudi, ni ardhi ya Waislamu. Muislamu sehemu yoyote katika dunia hii, utakapozawa, utakapozaliwa, utakapokulia, utakapoinukia, utakapofanya kazi, elewa kwamba ardhi ile ambayo wao wataka kuibadilisha dola iwe ni dola ya Kiisraeli, hakuna dola ya Israeli, ni ardhi ya Palestine. Hii mipango tu, hudud siasia ambazo kwamba zapangwa tu. Elewa kwamba pale ni pako kwa Qur'ani na kwa sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo linalowapata wale walioko kule, yale watakaokuwa wayafanya Mayahudi kwa wao, elewa kwamba hawafanyii wao tu, bali hili lafaa likuumize wewe ulioko huko. Man la yahtamma bi amri almuslimina falaysa minna, yoyote ambaye hatokereketwa, hatokerwa, yani hatohisi katika nafsi yake yanayowapata Waislamu wenzake, basi huyo si katika sisi.